Mambo vipi mtazamaji wa Jiko Point, karibu katika Maujanja Jikoni, mahali pekee ambako tunakutana na kupeana na maujanja aina mbalimbali kuhusiana na masuala mazima ya jikoni. Mimi naitwa Lucy Samson na leo nitakuonesha jinsi ya kutengeneza detox ya celery pamoja na matango ikichanganyika na viungo vingine hapa. Na kwa ambao hamfahamu celery, yanakuwa kama hivi. Haya majani kwa Kiswahili yanaitwa figiri mwitu, lakini ukienda sokoni unaweza ukayapata kwa jina hilo la celery. Majani haya ni mazuri sana, yana faida nyingi kama nilivyosema ni detox, na kwa msiofahamu detox ni kinywaji ambacho kinaondoa sumu mwilini. Mara nyingi kinatengenezwa na matunda kama haya tango unavyoweza kuona, na jamii mboga mboga na matunda mengine kama tangawizi na ndimu. Kwa hiyo leo nitaenda kuonesha kutengeneza hiki kinywaji, na mbali na kutoa sumu mwilini, kinywaji hiki pia kinasaidia kuregulate masuala mazima magonjwa ya moyo, kudhibiti magonjwa ya moyo, lakini pia kinasaidia mfumo mzima wa utumbo na kusafisha mfumo mzima wa chakula. Kwa ambao wana shida ya uzazi pia unaweza ukatumia hiki kinywaji pia na kikaweka mambo yako yakawa vizuri. Basi nisizungumze sana, tuende moja kwa moja kwenye maandalizi. Kama ambavyo nimesema, tuna celery hapa, tuna matango, tuna tangawizi, tuna mdalasini kidogo, tuna ndimu au niseme limao ambazo unaweza ukazitumia. Na unavyoweza kuona tunatumia blender kubwa, hii inaitwa ni blender heavy duty. Unaweza ukatumia heavy duty au ukatumia kitu kinaitwa juicer. Kwa hiyo tutaanza kwa hii celery yetu tumeshaiosha. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kuikata tu katika vipande vidogo vidogo kiasi ili uweze kusaga. Kwa nitaikata tu kama hivyo. Kwa upande wa tango wala hamna haja ya kumenya, unaweza ukatumia hivyo hivyo. Kama upendelei kijani sana, unaweza kuopt kuondoa tu hiyo option. Naona tango moja limetoshea hapo, tutahamia kwenye tangawizi. Baada ya tangawizi inafuata limao. Kama unavyoweza kuona, unaweza ukatumia option mbili, ukaimenya kama ninavyofanya hapa, kama mtu anavyomenya tu chungwa, au unaweza ukaikata katikati kawaida, alafu ukatumia tu yale maji ya limao au ndimu. Sasa kwa ajili ya kuokoa muda, unaweza ukatumia tu kumenya kama hivi, ukatoa mbegu kisha ukaweka moja kwa moja kwenye blender kwa ajili ya kuweza kusaga. Unaondoa kijani chote hichi kwa sababu hii huwa ni chungu. Kwa hiyo kama ukiiweka kwenye juisi yako itakuwa chungu zaidi, na ukumbuke tayari tuna kijani huku za kutosha. Tuna kijani ya celery lakini pia tuna kijani ya tango. Kwa hiyo hapa tutaongeza kabisa na mdalasini ili tukisaga upate kwenda kuchanganyika moja kwa moja. Mdalasini unaweza kuweka kijiko kikubwa cha chai, na kama unatumia mchanganyiko mwingi unaweza kutumia vijiko viwili vya chai. Baada ya hatua hiyo kukamilika, sasa ni hatua ya kusaga. Na hapa sisi tunatumia heavy duty, lakini kama unatumia blender ya kawaida unaweza kuongeza maji. Unaweza kuongeza maji ili kurahisishie katika hatua ya kusaga. Lakini si hivyo tu, unaweza pia kuongeza maji kidogo ikiwa una watu wengi ambao wataenda kunywa kinywaji hiki. Kwa hiyo kwa sisi hapa tutaongeza kiasi kidogo tu cha maji ili kusaidia mlainiko wa hizi celery, mizizi ya celery ambayo tumeiweka kwa chini kabisa huku. Baada ya hapo sasa tunafunika tayari kwa ajili ya kusaga. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona juisi imemaliza kusaga. Kwa hiyo hatua inayofuata ni kuchuja, kama unapendelea kuchuja, lakini kama unaona hivi ni vizuri zaidi, hususan kwa watu ambao wanataka kutengeneza mfumo wao wa chakula, hizi nyuzi nyuzi ni nzuri sana kwa afya. Lakini kwa leo nitakuonyesha zote mbili, tutachuja, lakini nyingine tutaweka kidogo, uone namna ambavyo inaonekana ikiwa haijachujwa. Kama unavyoweza kuona inaonekana hivi. Mtazamaji, hapa juisi yetu tayari tumesha kuichuja kama unavyoweza kuiona, ni very fresh. Na ili uweze kupata matokeo mazuri, wataalamu wanashauri uweze kutumia majani ya organic ambayo yani ni pure kabisa yenyewe celery. Lakini pia inashauriwa Kunywa hiki kinywaji asubuhi na mapema, angalau nusu, naweza kusema nusu lita asubuhi na mapema kabisa, kabla tumbo lako likiwa halijala kitu chochote, ili uweze kupata matokeo yale tarajiwa. Lakini pia kama juisi hii inaweza kukupa shida, unaweza ukaongeza sukari au asali kidogo, lakini pia unaweza ukachanganya na maji ya nazi ili upate kuinywa kwa wale ambao hawapendi ladha kali kama hii juisi ambayo inayo. Kwa hiyo hapa hatua inayofuata ni kumimina tu kwenye glasi. Kama una vipande vya barafu unaweza ukaweka, lakini pia unaweza ukaweka kwenye friji kidogo, lakini hakikisha unatakiwa kuinywa ikiwa fresh kabla haijakaa muda mrefu kwenye friji au haijakaa muda mrefu ndani. Sawa, tutaanza kwa kuweka vipande vya barafu. Kisha baada ya hapo itafuatiwa na juisi yetu fresh kabisa. Hapo unaweza kuongeza asali kama vile ambavyo tumesema, lakini mimi ninapenda kugarnish ili ipate kuwa na kamuonekano fulani hivi kazuri kidogo. Mpaka hapa detox yetu ya celery ama figiri mwitu inaweza ikawa tayari kwa ajili ya kutumiwa na ni fresh kabisa kama unavyoweza kuiona. Nikwambie tu kama maujanja haya na mengine mengi unaweza kuyapata hapa hapa Jiko Point, na kama umepitwa unaweza kutazama video zilizopita. Tumetengeneza juisi ya mchaichai na nyingine nyingi ambazo unaweza kutazama. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, LinkedIn, kote huko kwa jina la Jiko Point. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii na nyingine zote zilizopo katika channel yetu ya YouTube. Asante, mimi ni Lucy Samson.